Jumapili asubuhi mapema, jua halijapambazuka, kina mama watatu walikwenda kaburi kumtazama Yesu. Walilikuta lile jiwe limeshaondolewa.
Walilikuta lile jiwe limeshaondolewa.
Bwana Yesu hayupo, wote wakaogopa na wakaulizana, Bwana wetu yu wapi? Yesu kawatokea, wakataka kumshika, naye kawaambia, nendeni Galilaya.
Naye kawaambia, nendeni Galilaya.
Bwana Yesu hayupo, wote wakaogopa na wakaulizana, Bwana wetu yu wapi? Yesu kawatokea, wakataka kumshika, naye kawaambia, nendeni Galilaya. Nao wakafurahi, wakaenda upesi kuwapasha wanafunzi hizi habari njema. Nao wakashangilia, wakajawa furaha, Bwana ameshafufuka, tuimbe haleluya.
Bwana ameshafufuka, tuimbe haleluya.
Bwana Yesu hayupo, wote wakaogopa na wakaulizana, Bwana wetu yu wapi? Yesu kawatokea, wakataka kumshika, naye kawaambia, nendeni Galilaya.
Naye kawaambia, nendeni Galilaya.
Bwana Yesu hayupo, wote wakaogopa na wakaulizana, Bwana wetu yu wapi? Yesu kawatokea, wakataka kumshika, naye kawaambia, nendeni Galilaya. Bwana Yesu hayupo, wote wakaogopa na wakaulizana, Bwana wetu yu wapi? Yesu kawatokea, wakataka kumshika, naye kawaambia, nendeni Galilaya.
Naye kawaambia, nendeni Galilaya.
Bwana Yesu hayupo, wote wakaogopa na wakaulizana, Bwana wetu yu wapi? Yesu kawatokea, wakataka kumshika, naye kawaambia, nendeni Galilaya.
Kusikia nyimbo za malaika, wote, ningekuwa mabawa, ningeruka leo hivi mpaka Sayuni kwake, mpaka Sayuni kwake. Mji wa Korinto ulikuwa maarufu na tajiri. Ulikuwa ni mji wa biashara, anasa, na kulikuwa na mahekalu ya miungu mingi. Tatizo likawa karibu nyama zote ambazo ziliuzwa katika bucha kwa wakati ule katika mji wa Korinto zilitoka kwenye matambiko ya hayo miungu. Na pia kutokana na mwingiliano wa watu palikuwa na shida ya mambo ya uasherati na zinaa ambazo zilileta shida hata kwenye kanisa. Kuna Wakorinto ambao walitilia shaka kuhusu ufufuo wa wafu, kiama ya wafu. Wengine wakasema hakuna. Wakawa wanajiuliza, hivi kiama ya wafu, huu ufufuo wa wafu upo kweli? Na hawa kwa Wakristo waliolala inakuwaje? Wakristo waliolala, waliokufa hivi Yesu akija, hawa Wakristo waliolala wataonana naye kweli? Itakuwaje? Ndugu zangu wapendwa, miili yetu hii imejikita sana katika kutafuta furaha na ustawi katika maisha haya hapa duniani, kiasi ambacho tunajisahau na kusema, mara nyingi nimekuwa nikilisema hili, ponda mali kufa kwaja, au tuishi tu, hatujui ya mbeleni. Na kuna wakati watu kutokana na wale waliotwaliwa ule uhusiano wa karibu wanajikuta wanasema kweli kifo, bora tu enjoy maisha, kwa sababu hujui. Yani ile kusikia tu kuna mtu kafariki afu hakutegemea, inakuwa ni ghafla ghafla mno, kesi ambacho wanasema bora yani tuishi tu, yani tule bata, kwa sababu maisha yenyewe kama ndio hivyo, tule bata tu. Kuna video moja, hata katika kizazi chetu wapo wanaofikiri kuwa maisha ni hapa hapa duniani, na wamejielekeza sana kuwekeza katika maisha ya hapa duniani na kusahau kwamba maisha ya hapa yanapita. Ni kwa kiasi gani kujiwekeza hapa duniani kunampa nafasi ya yeye kujitayarisha kwa maisha yajayo? Hilo wengi liko pembeni. Shughulika na ya sasa, ya mbeleni huko yatajijua yenyewe. Ndugu zangu, Paulo analijengea uwezo kanisa la Korinto, hasa katika uelewa wa ufufuo wa wafu, kiama ya wafu. Anawajengea uwezo, anataka sasa waelewe. Paulo anatumia ufufuo wa Yesu kujenga hoja juu ya ufufuo wao. Kwa ule ufufuo wa Yesu ndio unatumika sasa kuelezea kiama ya wafu. Ndugu zangu, kwa wale waliosema hakuna kiama ya wafu, Paulo anasema kama Kristo aliyekuja katika mwili kama sisi na kuishi kama sisi, akila akilia, na aliyetokwa na maji na damu ubavuni mwake baada ya kuchomwa mkuki na mwili wake kulazwa kaburini, na kwamba alifufuka, na tena hilo limeshuhudiwa na wengi ukisoma. Kwa nini sisi tusifufuke? Kwa hiyo anasema kama hakuna ufufuo wa wafu, maana yake hata Kristo hakufufuka. Anaendelea kusema kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu ni bure na imani yetu ni bure. Na anasema tu mashuhuda wa uongo, kwa sababu tumemshuhudia Mungu aliyemfufua Kristo, wakati Kristo hakufufuka, na sisi wenyewe tunakuwa waongo. Bila Yesu kufufuka, maana yake hatuna tumaini lolote baada ya maisha haya. Bila Yesu kufufuka hakuna tumaini lolote baada ya maisha haya. Paulo anasema kama wafu hawafufuliwi, kama wafu hawafufuliwi, basi Kristo naye hakufufuka. Mbili, imani yenu ni bure, mngalipo katika dhambi. Tatu, na wao waliolala katika Kristo wamepotea. Nne, na katika maisha haya sisi tu maskini kuliko watu wote. Mstari wa 20 unasema, lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala katika mauti. Ndugu zangu, nimekuwa nikisema mara nyingi kwa Mkristo kifo ni kulala, na kulala ni kupumzika. Unapumzika kutoka kwenye tabu za dunia hii, shida, adha, mambo mbalimbali ambayo yanatokea. Unapumzika, hayapo tena kwako. Umelala, umepumzika, hutaabiki tena. Katika kulala kuna kuamka. Katika kulala kuna kuamka. Utaamka, tutaonana baadaye, tutaonana kesho. Ngoja nikapumzike kidogo, tutaonana kesho asubuhi. Kwa hiyo tunapozungumzia kulala, tunazungumzia pia na kuamka. Maana yake kifo si mwisho wa maisha. Kifo si mwisho wa maisha. Kwa hiyo kifo ni kupumzika, ni kulala, kupumzika. Kifo kwa Mkristo sio mwisho wa maisha. Kifo kwa Mkristo ni kukutana na Kristo. Ndugu zangu, katika kila mwaka tunasherehekea sikukuu ya Pasaka. Katika kusherehekea sikukuu hii ya Pasaka, tunakumbuka ukombozi wetu ambao unapatikana katika Kristo aliyeshinda mauti. Yeye alishinda mauti, na kuna ushuhuda mwingi kwamba yeye alishinda. Neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi ambao tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Ni nguvu ya Mungu kwa kuwa ushindi wa kutuokoa ni kwa nguvu ya Mungu kupitia msalaba. Ni nguvu ya Mungu mwenyewe kupitia msalaba. Kule kutuokoa ni kupitia msalaba na ni nguvu ya Mungu. Tumehesabiwa haki na kusamehewa dhambi kupitia ufufuo wa Yesu Kristo. Na kwa ufufuo wake sisi tuna uzima wa milele, kwa kuwa Roho aliyemfufua atahuisha miili yetu iliyo katika hali ya kufa. Maana yake kwa Roho Mtakatifu ndani yetu tunatembea na hiyo nguvu ya ufufuo ambayo siku ile ya mwisho ikiwa tutakuwa bado tumelala, basi ndio itakayotufufua tuvae miili mipya kwenda kuonana na Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu. Na tumaini la Wakristo hasa linapokuja swala la kifo ni ufufuo. Kama Kristo alivyofufuka, mwili wake ukabadilika, haukuwa ule wa mwanzo, ukawa na mwili mwingine, ndivyo nasi tutakavyofufuliwa na kuvaa mwili mwingine wa utukufu zaidi kuonana naye. Mungu ametuzaa mara ya pili ili tupate hilo tumaini kwamba sisi sasa kwa kuzaliwa mara ya pili na kufanyika kuwa watoto wa Mungu, na kwamba alisema sitawaacha yatima, nitawaletea msaidizi. Huyu atakuwa kwa Roho Mtakatifu kuwa ndani yetu.
Ni hiyo nguvu sasa ya ufufuo inaendelea kutembea nasi, nasi kuwa na hakikisho la ufufuo. Kwa hiyo tunaishi kwenye tumaini lenye uzima kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani yetu. Tunaposherehekea sikukuu ya Pasaka, tunakumbuka kufufuka kwa Yesu Kristo. Tunakumbuka ushindi dhidi ya mauti. Tunakumbuka ushindi dhidi ya dhambi. Tunakumbuka ushindi dhidi ya shetani. Tunasherehekea kusamehewa dhambi kwa kuwa kwa kufufuka kwake amekuwa nguvu ya kutusamehe dhambi zetu. Nasi tunapatanishwa na Mungu. Kwa kupigwa kwake tumepona. Alichubuliwa kwa ajili yetu, aliteswa, akafa, akafufuka. Na katika huo ufufuko tumehakikishiwa uzima wa milele. Kwa hiyo maisha kwetu sisi hayaishii tu hapa duniani. Kama Kristo alifufuka, nasi kwa sababu tunatembea na Roho Mtakatifu tutafufuliwa kuungana na Bwana Yesu mawinguni, tukaendelee kumsifu, kumtukuza na kusema haleluya mwana kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo amefufuka, haleluya. Yesu Kristo amefufuka, haleluya. Tembea kwa ushujaa, tembea kwa ushindi, kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani yako, naye anayo nguvu ya ufufuo. Huhitaji kuogopa chochote, kabili yote, kwa sababu kilichoko ndani yako ni zaidi ya mazingira yanayokuzunguka. Mtumaini Mungu pekee, yeye ndiyo ufufuo na uzima, na jina lake litukuzwe tangu sasa na hata milele. Amani ya Kristo ipitaye akili za kibinadamu ikuhifadhi nia na roho yako tangu sasa na hata uzima milele. Amen.
Ulimwenguni mote umoja na amani, uliimarishe linapoteswa kwa ajili ya jina lako na kulijalia kuwatangazia mataifa yote injili yako, twakusihi. Uwabariki wachungaji na wahudumu wote wa kanisa lako, hasa mkuu wetu wa kanisa Askofu Dr. Frederick Shoo na askofu wetu Dr. Alex Gehazi Malasusa wa dayosisi hii ya Mashariki na Pwani, ili walichunge kundi lako kwa uaminifu, ukawabariki wote wanaolitumikia kanisa, twakusihi. Ulimwenguni pote uwabariki watawalao, tukae na amani. Hasa tunamwombea Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, mawaziri na wote wenye mamlaka katika nchi hii, ili watawale katika haki na kweli, twakusihi. Uongoze na kuzihifadhi kazi za mashamba, viwanda na biashara. Uwajalie wote wanaohusika nazo washirikiane katika haki na udugu, twakusihi. Usijalie nyumba zetu baraka yako, ili upendano na usafi ustawi, na watoto wetu na vijana wetu walelewe katika kicho cha jina lako takatifu, twakusihi. Uwajalie wote wanaofundisha na kuzielekeza akili za watu pamoja nao wafundishwao na kusikiliza, uangazie mwangaza wa Roho Mtakatifu, twakusihi. Uwaponye wagonjwa, wasaidie wote wanaowauguza, walinde wasafiri, wafariji wenye huzuni, wasaidie wenye shida, pamoja na wanafunzi wa kanisa lako, pamoja na watoto wako ambao wameleta haja za mioyo yao katika madhabahu yako kwa njia ya maandishi, twakusihi. Uwabariki wote waliokusanyika hapa leo katika usharika wetu huu wa Msasani kukuabudu, pamoja na ndugu zetu wote wasiokuwepo hapa katika usharika wetu huu, twakusihi. Uwajalie wote wasioiamini kweli yako pamoja na waliojitenga, ili masikio yao na mioyo yao ifunguliwe wapate kukugeukia, twakusihi. Tukiushangilia ushirika wa watakatifu wote, twakushukuru kwa wateule wako wote waliofariki katika imani, Utujalie pamoja nao kufurahi katika utukufu wako wa milele, twakusihi. Utujalie hayo kwa ajili yake Yesu Kristo, mpatanishi na mwombezi wetu. Amen.
Bwana akae nanyi. Tumhimidi Bwana. Bwana akubarikie na kukulinda, Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili, na Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.